Jambo jingine sijui itakuwaje, lakini kuna kitu kuhusu mavazi, kuna kitu kinaitwa mavazi rasmi, lakini mavazi yetu rasmi mara nyingi yamekuwa ni mavazi ya kimagharibi, hasa kwa wanaume. Mimi binafsi ungeniuliza hivi nilivyojiniga na tai napata tabu sana, lakini ni humu tunaambiwa mavazi rasmi ni hayo. Mimi nafikiri Mheshimiwa Spika, mavazi nadhifu, tunayo mashati yetu ya Kiafrika mazuri tunaweza kuvaa. Kuna makabila yanaheshimika kama Wamasai wana mavazi yao yale ya heshima tunaweza kuvaa, lakini sijui mavazi haya, sijui kama naona kama kuna ukoloni fulani hivi ninavyoziona hizi tai hizi na suti, wale wenzetu Ulaya kwa sababu ya baridi na nini, ilifika wakati akawa ndio mavazi yao nadhifu, ili badala asijifunge na majitujitu mkoti wakatengeneza inabana hapa. Sasa mimi hapa napokuwa hapa nilazimika kila siku nikija na tai nibanwe hivi, inakuwa kidogo wakati mwingine tunapata shida. Mimi nafikiri swala la mavazi pia nalo liangaliwe, hasa kwetu sisi wanaume. Tusilazimike tu kuvaa mavazi ya aina fulani. Bado Watanzania wana mavazi yanayoheshimika, yatambuliwe na yaonekane yanaweza kuvaliwa, ili twende pia, ili bunge la Kitanzania, bunge la Kiafrika, na Uafrika wetu ni muhimu sana, na sisi pia tunatakiwa tuuze mavazi yetu, ifike wakati hata huko Ulaya na wao watamani kuvaa nadhifu kama tunavyovaa sisi katika makabila yetu na tamaduni zetu. Mheshimiwa Spika, nadhani hilo ni jambo la muhimu sana, na nilifikiri kwenye hayo mawili kwa namna ambavyo tunaenda kurekebisha kanuni, na kwa sababu ya uharaka na jambo lenyewe limekuja hivi, tuone namna ya kuyaweka hivyo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Anatropia Loikila Theonest atafuatiwa na Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu. Mheshimiwa Ali Mwamdee ajiandae.